The Cabinet Secretary for Interior, Joseph Ole Lenku, has sought to defuse the fireworks triggered by government spokesman Muthui Kariuki when he accused former Prime Minister Raila Odinga of refusing to hand over government vehicles. Ole Lenku said the former Prime Minister has surrendered all extra vehicles contrary to recent sentiments by the government spokesman. Muthui ignited a bitter war of words early this week when he claimed Raila had refused to give back 6 vehicles that were supposed to be returned to the government. Ole Lenku spoke during a visit to Kwale County, where he met with security and administrative personnel drawn from 3 coastal counties of Kwale, Mombasa and Kilifi.
Kuna policy ya VIP protection na inasema ni askari ngapi wanastahili kuwa nayo na ako nayo. So tusiseme kama kuna kitu ambayo imefanywa, kwa sababu hakuna kitu imefanywa kumuumiza ama kumdemean, hapana.
Lakini inasemekana kuna magari aliambiwa arudishe.
Kuna magari ambayo iko kwake ambaye ni nje ya ile policy, hiyo ndio imerudishwa, lakini ile ambaye anastahili kuwa nayo ako nazo.
Kwa hivyo zile ambayo yuko nazo sasa hii he legally owns them.
Yes.
Waziri, ile
Ile ambaye haikuwa ilikuwa nje ya kawaida ndio ilitolewa, na tunamheshimu kama kiongozi wa taifa na tunampatia protection kama vile wale wengine wa military wanapewa kulingana na sheria, na hiyo inafanyika.